Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, tunaendelea na mfuatano ama mfululizo wa darasa zetu za lugha ya Kiarabu, ambayo masomo ambayo yanafungamana na lugha ya Kiarabu ndani ya kitabu chetu hiki cha pili, Silsilatu Durusi Lugha al-Arabiyyah li ghairi natiqina biha, mfululizo wa masomo ya lugha ya Kiarabu kwa wale wasioweza kukitamka au kuweza kuzungumza Kiarabu. Na tushaona somo la pili pamoja na malengo yake, na kadhalika tumeona upande wa tarjama. Na sehemu hii tunayoingia sasa ni sehemu ya mazoezi, tamarinu, mazoezi. Chukua kalamu, chukua daftari, angalia na kitabu chako kwenye peji namba 14 utakuta sehemu imeandikwa tamarini, kwa hii chapa niliyokuwa nayo ya Arabic Course, Arabic Course. Kama wanavyosema for English speaking students. Kwa hiyo angalia ili tuwe sambamba, tuwe sawia pamoja. Swali la kwanza anasema ajiba anil asilati atiyati, jibu maswali yafuatayo. Min aina Hishamun, min ayi madinatin huwa, kam ukhtan lahu. Ni kutokea wapi Hisham? Min ayi madinatin huwa, ni kutoka mji gani yeye, kutoka mji gani? Kam ukhtan lahu, na ana madada wangapi? Kam ukhtan lahu, ana madada mangapi? Utajibu kufuatana na yale ambayo uliyosoma kwenye kitabu, au utajibu kutokana na vile namna ulivyokuwa umefahamu, hata kama majibu yasiendane na yale yaliyomo kwenye kitabu, lakini jibu kwa vile ulivyofahamu, na vitu vingi lillahi alhamdu wal minna umeshavisoma. Anasema hili ni zoezi la namba moja na zoezi namba moja na zoezi namba mbili. Anasema hadhihi, anasema da hadhihi alalamata as-sahiha amama aljumal as-sahiha wa hadhihi alalamata al-khata amama aljumal allati laysat sahiha. Weka hii alama inaonyesha kwamba neno hilo ni sawa au sentensi hiyo ni sawa mbele ya sentensi zilizokuwa sawa. Naweka hii alama ya al-khata, alama ya kosa, mbele ya sentensi ambazo haziko sawa, ay laysat sahihatan, hazikuwa sawa. Swali la kwanza, Hishamun min Washington, Hisham ni kutokea Washington. Swali la pili, akhawatuhu muslimatun. Swali la pili linasema dada zake ni Waislamu wa kike. Lakini pia anasema namba tatu, swali la tatu, banatuhu lasna bimutazawijatin. Banatuhu lasna bimutazawijatin, mabinti zake, kwa maana watoto wake wa kike hawakuwa ni wenye kuoa, kwa maana ya kuolewa, hawakuwa ni wenye kuolewa. Abnauhu tullabun. Swali la nne anasema kwamba abnauhu tullab. Swali la nne katika zoezi la pili anasema kwamba watoto wake wa kiume ni wanafunzi. Watoto wake Hisham wa kiume ni wanafunzi. Swali la tano, ummuhu laysat bimuslimatin, mama yake hakuwa Muislamu. Angalia laysat kwa sababu ya ummu, imekuja taa pale kwa sababu ya mwanamke. Ummuhu laysat bimuslimatin, mama yake hakuwa Muislamu. Kwa hiyo unaweza kusema laysat bimuslimatin au kaiondosha ba ya harfi ya jar ukasema laysat muslimatan, yote ni sahihi. Na swali la mwisho katika zoezi la kwanza, zoezi la pili anasema abuhu muslimun. Swali la sita hilo, abuhu muslimun, baba yake ni Muislamu. Tayib, التمرين الثالث, zoezi namba tatu, taamal ma yali, zingatia yafuatayo. Taamal ma yali, zingatia yafuatayo. Anasema hivi, Hamidun talibun, mubtadaun wa khabar, mubtada na khabar hiyo. Hamidun talibun, Hamid ni mwanafunzi. Hamidun talibun, Hamid ni mwanafunzi. Ukikanusha utasema Hamidun laisa bitalibin. Unaweza ukasema hivyo Hamidun laisa bitalibin, moja, au unaweza kusema Hamidun laisa taliban, au unaweza kusema laisa Hamidun taliban, au laisa Hamidun bitalibin, yote sawa. Narudia tena, Hamidun talibun, Hamid ni mwanafunzi. Unaweza ukasema Hamidun laisa bitalibin, moja. Pia unaweza ukasema Hamidun laisa taliban, lakini pia unaweza ukasema ukaanza na laisa ukasema laisa Hamidun bitalibin au laisa Hamidun taliba. Sehemu hizi zote nne unaweza ukaleta na Kiarabu kiko sahihi. Kadhalika at-tullabu sigharun, wanafunzi ni wadogo. At-tullabu laisu bisighari, At-tullabu laisu, tunaweka wawu ya jamaa na tumeshapita huko nyuma, kama vile at-tullabu dhahabu, at-tullabu katabu, at-tullabu najahu, at-tullabu qara'u, at-tullabu ja'u, at-tullabu na kuendelea. At-tullabu laisu bisigharin, laisu bisighari, wanafunzi hawakuwa wadogo, kwa maana kwamba si watoto wadogo. Aminatu tabibatun, Aminatu tabibatun, Amina ni mwanafunzi wa kike. Aminatu laisat bi tabibatin, Aminatu laisat bi, Aminatu laisat bi tabibatin, Amina hakuwa daktari. Amina ni daktari. Aminatu tabibatun, Amina ni daktari. Aminatu laisat bitabibatin, Amina hakuwa daktari. Unaweza kusema hivyo, au Aminatu laisat tabibatan, Aminatu laisat tabibatan, unaweza kusema hivyo, au ukasema laisat Aminatu bitabibatin, unaweza kusema hivyo, au laisat Aminatu tabibatan, yote ni sawa. Alfatayatu mutazawijatun, alfatayatu mutazawijatun, wasichana au wasichana ni wenye kuolewa. Alfatayatu lasna bimutazawijatin, wasichana si wenye kuolewa. Alfatayatu lasna bimutazawijatin, wasichana si wenye kuolewa. Kwa hiyo tumeanza hapa na mubtada na khabar, alafu tunaingiza laisa, inaondosha ile hukumu yake. Anta kabirun, anta lasta bikabiri, wewe ni mkubwa. Anta lasta bikabiri, lasta nafanya isnad, tunaiegemeza dhamir au kitendo cha laisa tunaiegemeza kwenye dhamiri. Isnadul fi'li laisa ila dhamair, kwa kiegemeza kitendo laisa kwenye dhamiri. Kwa hiyo kuwa makini, dhamiri tumeshazisoma zote katika kitabu chetu cha kwanza. Anta kabirun, anta lasta bikabir, kwa maana lasta, anta lasta bikabir, wewe hukuwa mkubwa, wewe sio mkubwa. Anta, antum jududun, nyinyi ni wapya. Antum lastum bijududin, lastum bijududin, nyinyi hamkuwa ni wapya, nyinyi sio wapya. Anti faqiratun, wewe ni maskini, wewe ni fakiri. Anti lasti, kama ni mwanaume anasema lasta, kama ni mwanamke lasti. Anti lasti bifaqiratin, wewe si maskini, si fakiri, si fukara wewe. Antunna mujtahidatun, antunna mujtahidatun, antunna lastunna bimujtahidatin, antunna lastunna bimujtahidati, nyinyi sio wenye kujitahidi, hamkuwa ni wenye lastunna, nyinyi hamkuwa wenye kujitahidi. Ana mudarrisun, mimi ni mwalimu. Ana lastu, ana lastu, ana dhahabtu, ana katabtu, ana akaltu, ana sharibtu, ana qara'tu, ana fa'altu, ana ji'tu, ana. Kwa hiyo lastu, ana lastu bi mudarrisin, au ana lastu mudarrisa, au ana na kuendelea. Tayib, mimi sikuwa mwalimu. Ana mudarrisun, ana lastu bimudarrisin, mimi si mwalimu. Nahnu tullabun, nahnu lasna, kwa wengi unasema lasna, ile kwa mmoja lastu, kwa mwanaume au mwanamke atasema lastu. Kama ni wengi wanaume au wanawake watasema lasna, wakijikanushia wenyewe. Nahnu lasna bitullabin, sisi hatukuwa wanafunzi, sisi hatukuwa wanafunzi. Tayib, zoezi namba 4, التمرين الرابع، zoezi namba 4, adkhil laisa ala aljumal alatiyati, iingize laisa kwenye sentensi zifuatazo. Iingize laisa kwenye sentensi zifuatazo. Albabu mughlaqun, ingiza laisa hapo. Albabu mughlaqun, mlango ni wenye kufungwa. Utasema albabu laisa bimughlaqin, albabu laisa bimughlaqin, au laisa albabu bimughlaqin, au laisa albabu mughlaqa. Albabu mughlaqun, mlango ni wenye kufungwa. Ukikanusha utasema albabu laisa bimughlaqin, mlango haukufungwa, au albabu laisa mughlaqa, mlango haukufungwa, au laisa albabu bimughlaqin, mlango haukufungwa, haukuwa mlango ni wenye kufungwa, au laisa albabu mughlaqa. Kwa hiyo vyovyote utakavyoleta ni sawa, lakini fuatilia kama anavyotaka yeye. Kwa hiyo utasema albabu laisa bimughlaqin. Almau baridun, maji ni yenye baridi, maji ni ya baridi. Utasema almau laisa bi baridin, almau laisa bi baridin. Hishamun maridun, Hishamun maridun, Hisham ni mgonjwa. Utasema Hishamun laisa bimaridin, Hishamun laisa bimaridin, Hisham si mgonjwa.
Abi naimun, abi naimun, baba yangu ni mwenye kulala. Utasema abi laisa bi naimun, baba yangu hakuwa mwenye kulala. Abi laisa bi naimin, baba yangu hakuwa ni mwenye kulala. Au abi laisa naima, baba yangu hakuwa ni mwenye kulala. Ad-darsu sa'abun, swali la tano. Ad-darsu sa'abun, somo ni gumu. Utasema ad-darsu laisa bi sa'abin, ad-darsu laisa bi sa'abin, somo halikuwa gumu. Au ad-darsu laisa sa'aba, au somo si gumu. Au laisa ad-darsu sa'aba, au laisa ad-darsu bi sa'abin. Al-masjidu qaribun, msikiti uko karibu. Almasjidu laisa biqaribin, msikiti hauko karibu. Atiflu jawanu, bila tanwini, tumeshasoma hayo kwa sababu hii ni mamnuu min as-sarf wal mani'u lahu min as-sarf alwasfiyatu wa ziyadatu al-alif wan nun, kwa sababu ni wasfu huu ambao umezidi alifu na nuni. Jaw'an, atiflu jaw'anu, mtoto ni mwenye njaa. Utasema laisa atiflu laisa bijawana, utasema bijawana, hakuwa mtoto ni mwenye njaa. Tayib, hilo ni zoezi la nne, swali namba 7. Zoezi la tano, iqra almithalaini thumma adkhil laysa ala aljumla alatiya, soma mifano miwili kisha ingiza laisa juu ya sentensi zifuatazo. Huwa tajirun, huwa laisa bitajirin, huyo ni mfanyabiashara, yeye si hakuwa mfanyabiashara. Huwa min alyaban, yeye ni kutokea Japan. Huwa laisa min alyaban, yeye hakuwa anatokea Japan. Asayaratu jamilatun, utasema asayaratu laysat, tuweka ta pale, tia ta yenye sukuni. Asayaratu laysat bijamilatin. Ana ghaniyun, mimi ni tajiri. Ana lastu bighaniyin, utasema hivyo la, ana lastu bighaniyin. Anta faqirun, wewe ni maskini. Utasema anta lasta bifaqirin. Hiya min al-Iraqi, yeye anatokea Iraki. Utasema hiya laisa min al-Iraq, hiya laisa min al-Iraq. Nahnu adhkiya, sisi ni waelevu, sisi ni wenye akili. Utasema nahnu lasna biadhkiyaa, nahnu lasna biadhkiyaa, sisi hatukuwa waelevu. Huwa azabun, yeye ni bachelor, yeye hajaoa. Huwa laisa biazabin, huwa laisa biazabin, au huwa laisa azaba. Kadhalika almudarrisuna fil fusul, almudarrisuna fil fusul, walimu wapo darasani, walimu wamo darasani. Utasema almudarrisuna laisu, utaongeza wao ya jamaa pale, almudarrisuna sio laisa fil fusul, laisu kwa sababu ni wengi hao. Almudarrisuna laisu fil fusuli, walimu hawakuwa darasani. Mashaallah. Tayib, anti dhakiyatun, wewe ni mwenye akili. Anti dhakiyatun, wewe ni mwenye akili. Utasema anti lasti, anti lasti bidhakiyatin, wewe hukuwa ni mwenye akili. Antum kibarun, antum lastum bikibari, nyinyi si wakubwa. At-talibatu fil maktabati, at-talibatu lasna, utasema hivyo lasna fil maktabati, wanafunzi wa kike hawamo maktaba. Antunna talibatun jududun, nyinyi ni watoto ni wanafunzi wa kike wapya. Utasema antunna lastunna, antunna lastunna bi jududin, nyinyi antunna lastunna bijududin, antunna lastunna, utasema la, antunna lastunna bitalibatin jududin, utasema antunna lastunna bitalibatin jududin, antunna lastunna bitalibatin jududin, ndio sawa sawa. Nyinyi hamkuwa wanafunzi wapya. Hilo lilikuwa zoezi la tano ambalo lina maswali 11. Zoezi la sita ambalo lina maswali 7. Ajibu anil as'ilati al-atiya, jibu maswali yafuatayo, jibu maswali yafuatayo. Unasema amuhandisun, ajibu anil as'ilati al-atiya, tajibu maswali yafuatayo. Musta'milan bin nafi, kwa kukanusha. Musta'milan laisa, hali ya kuwa ni wewe mwenye kuitumia laisa, hali ya kuwa ni mwenye kuitumia laisa. Amuhandisun abuka, abuka laisa bimuhandisin, abuka laisa bimuhandisin. Amudarrisatun anta, amudarrisatun ummuka, utasema a ummuka laysat bimudarrisatin, a ummuka laysat bimudarrisatin. Atullabun ikhwatuka, utasema atullabun ikhwatuka, a ikhwatuka laysu bitullabin, a ikhwatuka laysu bitullabin, utasema hivyo. Amumarridatun akhawatuka, utasema akhawatuka lasna bimumarridatin, a akhawatuka lasna bimumarridatin, kwa kea. Amudarrisun anta, A anta lasta bimudarrisin, a anta lasta bimudarrisin, ajududun antum, a antum lastum bijududin, a antum lastum bijududin, ajududun antum, a antum lastum bijududin. Ajadidatun sayyaratuka, asayaratuka laysat bijadidatin, asayaratuka laysat bijadidatin. Zoezi namba 7 nasema yuwajihu almudarrisu ila kulli min at-tullabi as'ilatan, atawaelekezea mwalimu wanafunzi wote asilatan na maswali, yakunu jawabuha binafi, maswali yatakuwa jawabu lake kwa kukanusha, wayaruddu alaiha at-talibu, na atayajibu maswali hayo mwanafunzi musta'milan lastu, hali ya kuwa ni mwenye kuitumia lastu, hali ya kuwa ni mwenye kuitumia lastu. Narudia, yuwajihu almudarrisu ila kullin, atawaelekezea wanafunzi ila kulli min at-tullabi, kila mmoja katika wanafunzi atawaelekezea mwalimu kila mmoja katika wanafunzi asilatan, maswali mbalimbali, yakunu jawabuha binafi, yatakuwa maswali hayo jawabu lake litakuwa kwa kukanusha, wayaruddu alaiha at-talibu, na mwanafunzi atayajibu hayo maswali musta'milan lastu, hali ya kuitumia lastu. Nahau, mfano amin amrika anta, amutazawijun anta, amaridun anta, amuhandisun anta, amin amrika anta. Kwa hiyo atajibu la ana lastu min amrika, ana lastu min amrika. Mutazawijun anta, la ana lastu bimutazawijin, la ana lastu bimutazawijin. Amaridun anta, la ana lastu bimaridin, la ana lastu bimaridin. Amuhandisun anta, la ana lastu bimuhandisin, la ana lastu bimuhandisin. Zoezi namba 8, iqra almithala thumma adkhil inna ala aljumla alatiya, soma mfano kisha iingize inna juu ya sentensi zifuatazo. Li thalathu akhawatin, asluhu thalathu akhawatin li, asili ya haya maneno li thalathu akhawatin, ninao madada watatu. Asili yake haya maneno yalikuwa hivi, mtungo wa maneno na mpangilio wa maneno ulikuwa thalathu akhawati li, madada watatu ninao. Kwa hiyo ukiingiza inna utasema inna li thalatha, kwa sababu asili yake ilikuwa thalath akhawat li, inna thalatha akhawati li, ndio asili yake. Inna li thalatha akhawati, hakika ninao madada watatu. Asluhu, asili ya hiyo inna li thalatha akhawati, asili yake ilikuwa inna thalatha akhawati li. Ile thalatha ni ismu inna, ilikuwa iambatane na inna pale katika asili ya lugha ya Kiarabu ilikuwa iambatane pale, lakini imetangulizwa ile jar na majrur ambayo li, na imecheleweshwa ismu inna ikaja mwisho kwa sababu maalum ambazo si wakati wake kwa sasa. Tutakuja kuzibainisha hapo mbeleni insha Allah, tutakuja kuzibainisha hapo mbeleni insha Allahul Karim. Tayib, mfano fil fasli khamsatu tullabin jududin, fil fasli khamsatu tullabin jududin, katika darasa kuna wanafunzi watano wapya. Fil fasli khamsatu tullabin jududin, katika darasa kuna wanafunzi watano wapya. Utasema inna fil fasli khamsata tullabin jududin, inna fil fasli khamsata tullabin jududin, ambayo asili yake asluhu inna khamsata tullabin jududin fil fasli, inna khamsata tullabin jududin fil fasli, asili yake ilikuwa hivyo. Lana mudarrisun jayyidun, ay inna lana mudarrisan jayyida, kwa sababu jayyida naatu ya mudarris. Inna lana mudarrisan jayyida, asili yake ilikuwaje? Inna mudarrisan jayyidan lana, inna mudarrisan jayyidan lana. Fi jaybi mi'atu riyal, tunaye mwalimu mzuri, hakika tunaye mwalimu mzuri. Fi jaybi mi'atu riyal, katika jaib mfuko wangu wa lisani yangu, mfuko wangu wa nguo, kama ni suruali, kama ni shati, kama ni kanzu, nina riali 100. Tumesema mia, neno mia, lafdhu mia, kinachokuja baadaye kitakuwa ni tamyizi ambayo mufradun tena majrur, mi'atu riyal, hilo maarufu. Kwa hiyo tutasema fi jaybi mi'atu riyal, ukiingiza inna itakuwa inna fi jaybi mi'ata riyalin, inna fi jaybi mi'ata riyalin. Asili yake ilikuwa inna mi'ata riyalin fi jaybi, inna mi'ata riyalin fi jaybi. Fil hindi anharun kathira, India kuna mito mingi, India kuna mito mingi. Asili yake ilikuwa anharun kathiratun fil hindi, ukiingiza inna, inna anharan kathiratan, kwa sababu kathira itakuwa ni naatu ya anhar. Inna anharan kathiratan fil hindi, hakika kuna mito mingi India. Laka barqiyatun fi maktabil barid, una wewe barua, una wewe telegram katika ofisi ya posta. Inna laka barqiyatun fi maktabil barid, kwa hiyo inna barqiyatan fi maktabil barid laka, inna barqiyatan fi maktabil barid laka, asili yake ilikuwa hivyo, inna barqiyatan fi maktabil barid laka, au maktabun marqiyatun fi maktabil barid laka.
Kwa hiyo inna laka barqiyatan fi maktabil barid, ukiingiza inna, inna laka barqiyatan fi maktabil barid, asili yake inna barqiyatan fi maktabil barid laka. Li 1000 dolarin fi masrifi, ninazo dola 1000, ninazo dola 1000 fil masrifi, huko masrif benki, sehemu ya changing ya kuchange pesa, Dolar, dola au dala. Masrif ni sehemu ya kuchange pesa, sehemu ya bank au benki. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Liqaun maana yake mkutano, kukutana, ndio maana liqa. Ila liqa, ila liqa, mpaka kukutana tena, mpaka kukutana tena. Liqa maana yake mkutano. Liqa'u shahri, mkutano wa kila mwezi. Liqa'u sanawi, mkutano wa kila mwaka. Liqa'un yawmi, mkutano wa kila siku, ndio liqa, kukutana. Jayyidun, kitu kilichokuwa kizuri. Jaibun, mfuko, jamaa yake juyub, mifuko. Naharun, jamaa yake anhar, anhar, mito. Barqiyatun, barqiyatun maana yake telegram au barua, jamaa yake barqiyat. Masrifun, jamaa yake masarifu, bank au benki au sehemu ya kufanya changing ya pesa. Afwan, somo hili kidogo limekuwa ni refu kwa sababu ya mazoezi yalikuwa ndani yake. Maktabul Barid maana yake ofisi ya posta. Maktabul Barid, ofisi ya posta. Barakallahu fikum wa sallallahu alaykum wa jazakumullahu khaira.